Umechukua mataji mengi kwenye hii miaka 5. Tafasiri ya ubingwa wa jana kwa klabu ya Simba na kwa nyinyi wachezaji inaleta taarifa gani kwa mashabiki wa klabu ya Simba?
Kwanza tunamshukuru Mungu. Tumeweza kumaliza mashindano yetu salama na tumeweza kuwa mabingwa wa Kombe la Mapinduzi. Pia niwapongeze sana wachezaji wenzangu kwa kazi kubwa tulioifanya. Haikuwa rahisi kuweza kufikia mafanikio haya, kuweza kuwa mabingwa wa Mapinduzi, lakini ni kwa jitihada na usikivu wetu kwa mwalimu wetu ndio uliosababisha. Kwa hiyo niwapongeze sana, pia niwapongeze mashabiki wetu wote wa Zanzibar na wa Dar es Salaam na sehemu tofauti waliojitokeza kuja kutusapoti katika mashindano haya. Tunawashukuru sana, tunathamini sana support yao, huwa wanatupa sana nguvu tuko kwa uwanjani. Kikubwa tunamshukuru Mungu kuweza kumaliza mashindano haya. Naamini ndio kikombe chetu cha kwanza katika msimu huu. Kwa hiyo tunajiandaa tuweze kufanya vizuri katika mashindano mengine pia.
Fainali ya tatu jana mlikuwa mnacheza na Azam kwenye Kombe la Mapinduzi, ikiwa mbili mmepoteza, jana mnapata matokeo. Wakati mnajiandaa kuelekea mchezo wa kesho, mlijidhatiti kwa namna gani kwamba mpate matokeo jana ili mfute ule uteja dhidi ya Azam Mapinduzi Cup?
Kwanza pia niwapongeze Azam kwa walicheza vizuri jana. Azam ni timu nzuri. Lakini kikubwa tunamshukuru Mungu kwa kuweza kushinda kwa mchezo wa jana, ingawa mchezo ulikuwa mgumu. Azam walicheza vizuri sana sana kipindi cha kwanza, na sisi pia tulicheza vizuri kuanzia kipindi cha kwanza na cha pili. Jitihada za wachezaji, na tunashukuru pia benchi letu la ufundi kwa maelekezo waliotupa, ndio maana tumeweza kufikia mafanikio.
Kitu kinachofurahi mwalimu, discipline ya ligi sasa. Watu wa Simba, mashabiki wasikie kutoka kwako hiyo safari ya kuelekea kwenye NBC Premier League.
Tunahitaji kutetea.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.